Na Mola aweze kufariji familia ya mwenda zake. Na baada ya KTN kuangazia masaibu anayopitia mtalii mmoja wa Kijerumani ambaye amepagawa mjini Diani katika kaunti ya Kwale, wahisani wanaendelea kumiminika na nia ya kumsaidia. Mwanahabari wetu Tobias Chanji ana maelezo zaidi.
Frank Haynes amekuwa akirandaranda katika mitaa ya Diani akiomba chakula na kwa kukosa mahali pa kulala baada ya kutapeliwa. Alikuwa mtu na hela zake. Jamaa huyo ambaye pia alihudumu kama mwanajeshi katika nchi yake amepata wazimu wa ghafla. Na baada ya KTN News kuangazia masaibu yake, wananchi wamejitokeza kutaka kumsaidia. Jamaa hawa Duncan Mwangi na Lisa Martinez waliokuwa likizoni jijini Dubai walirejea Kenya kumsaidia bwana huyu.
Tulikuwa tumetoka jana Dubai na Lisa Martinez, tukaona vile tuliona hii kipindi kwa KTN, tukafikiria ni vizuri tukuja tusaidie huyu mzee, sababu alionekana kidogo ako na problems kidogo kidogo, so tukaona ni vizuri tukuja tumsaidie.
I saw this guy on the TV. I was coming from Dubai, and I thought I could come here, look for him and try to help him, because I felt pity on him.
Na punde tu wanapoondoka, Habibu Hakimu anayeishi Ujerumani na anayetoka jijini Mombasa anawasili na familia yake. Lakini kwa Hakimu dawa ni kumrejesha Ujerumani kwa dharura. Akaanza taratibu za kuzungumza na vyombo vya usalama Diani kuhusu uraia wa mwathiriwa.
Following the news which was aired on KTN News, we decided to come here and look for this old man and help him out to take him back to Germany. I happened to have visited Binz, the same area is coming from in Rügen.
Hata hivyo, juhudi za kumpata Heinz hazikufua dafu kwa kuwa haijulikani alikokuwa ameenda. Lakini bado kuna matumaini ya kumpata na kumsaidia baada ya polisi kuahidi kumtafuta kwa udi na uvumba. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.